Kikwazo cha tano. Asante Roho Mtakatifu. Kikwazo cha tano ni watu. Sema watu. Watu wanaweza kuwa kikwazo cha mafanikio yako. Unataka kufungua biashara, unasikia mtu anakuambia hapa biashara iendagi. Hapa iendagi. Unataka kwenda kusonga, wewe ni mama, hii style ilipitwa na wakati, ni pesa amekosa, wivu na msumbuo huyo. Siachi usonge umeipenda wewe. Watu. Sema amina. Unataka kununua shamba. Ai, hapa kuna wachawi, ukinunua shamba hapa watakuua. Unataka kuongeza nyumba yako, upanue ongeze ukiwa na wageni. Ai, hapana, utamalizwa mapema. Unajenga nyumba kubwa unapeleka wapi? Kwani unazalia kijiji? Usiongeze nyumba, kikwazo hicho. Unataka kununua gari hapa, ushaona gari kwa hii area. Sema watu. Watu wanaweza kuwa kikwazo cha uponyaji wa mtu. Watu. Sema watu. Kitabu cha Marko, Marko mlango wa 10. Marko mlango wa 10 mstari wake ule wa 48. Marko 10.
Marko 10 mstari wa 48.
Naam.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze. Ndarudia. Marko 10:48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu.
Sema amina. Tunamuona Bartimayo anataka uponyaji. Bartimayo anakutana na watu. Alisikia Yesu anapita, alikuwa mwombaji kipofu. Biblia inasema ya kwamba ama okay, wacha niweke vizuri. Kulingana na historia ya Biblia, zamani mtu kipofu alikuwa na mavazi maalum ambayo akivaa, mkipita barabarani mnajua huyo mtu ni kipofu. Hata leo wale ambao ni lana wa barabara kuendesha magari, gari yake nyuma iko na leta L, inamaanisha nini? Lana. Sasa lana ukimgonga, akikugonga, yani akikugonga wewe, unashtakiwa wewe. Unaambiwa mbona hukumhepa? Na jamani ali lose control akafanya nini? Lakini wewe ndio unashtakiwa. Haleluya. Sema amina. Kwa hivyo Bartimayo yeye alikuwa kipofu, akasikia Yesu Kristo anapita na akasikia ile mwanamke ulikuwa unamjua, ambaye hata juzi tumekuwa na harambee, ulisikia mheshimiwa alikuja, ulisikia governor alikuwa hapo, hata ulisikia deputy president alitumana mchango wake, maana huyo mwanamke ni mtu alikuwa anajulikana sana, basi yule aliyemponya damu atapitia hapa. Hawa kaenda kidogo akasikia tunamjua Lazaro wa Betania, yule alikufa na akazikwa, akakaa kaburini siku 4, na akafufuka. Jamaa aliyemfufua anapitia hapa leo. Haikuishia hapa, akasikia. Tulisikia Jairo, yule jamaa, mtoto wake alikufa, hata kaburi kachimbwa, hata kitabu, maana alikuwa kipofu lakini alikuwa anasikia. Alipo mtoto wa Jairo, atapitia hapa. Watatu akasasa naweza fikaje hapo? Sema ai, kwani umesahau hiyo barabara? Si unapitaka? Unaweza fika, nitajaribu. Ninaona Bartimayo hata kama hakuna mtu aliweza kumpeleka, alijikuta kwa hiyo barabara. Bartimayo alipofika barabarani, na kawaida Yesu angepita mahali unasikia watu wanaimba Hosana amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana mwana kondoo wa Mungu. Hosana mwana kondoo wa Mungu. Bartimayo akasikia watu wanaimba. Wakati wanaimba, jamaa anajaribu lakini hawezi ona, masikio anasikia. Hosana amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Maana Daudi alisema hayo maneno ya kwamba Hosana amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, alikuwa anatabiri habari za Yesu. Sema amina. Alipofika sema 18, kwa Bartimayo ilikuwa ni 18 ya masikio yake, anasikia very clear kabisa ni Yesu. Akaanza, Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Akatunga kwaya. Hakuna keyboardist, hakuna soloist mwingine, yeye ndio soloist, ndio guitarist, ndio drumist, ndio kila kitu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Nyamaza, unatuaibisha. Kwanza hujapiga mswaki. Jamaa hata kama anaambia hajapiga mswaki, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Nyamaza. Watu wengine kimbelembele, unataka nani asikie sasa? Unataka nani akusikie? Kwanza angalia. Ona hatujapiga mswaki. Mnyamazisheni, ananuka mdomo. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Jamaa akakaza sauti, sikiza. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini akazidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Maana kwa nini anasema unirehemu? Bartimayo alifahamu ya kwamba katika Israeli, kwenye taifa la Israeli ama kwa Wayahudi, kama ungepatikana umefanya dhambi, kile kinaonyesha umefanya dhambi, ikiwa ni mzazi, utazaa mtoto mlemavu, utazaa mtoto kipofu, utapigwa na, yaani ungefanya dhambi kwa taifa la Israeli ama kwa Wayahudi, lazima kutakuwa na alama inayoashiria umefanya nini? Dhambi. Ndio maana alianza kusema nifanye nini? Ni rehemu. Sema amina. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Anajaribu kuondoa kikwazo. Labda dhambi ndiyo inaweza fanya nisipone. Dhambi itafanya nisipokee uzima. Akasema ni rehemu. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Kunatokea kikwazo cha watu wa kumwambia nyamaza. Natangaza ya kwamba usikubali kunyamaza. Usikubali kunyamaza. Mwite mpaka kuitike. Mwite mpaka Bwana kuitike. Mwite mpaka kuitike. Mwite hadi akuitike. Mwite Bwana akuitike. Sema haleluya. Sema amina. Hebu gusa kidogo, nichezee strings kidogo. Alafu ukienda kuketi utarudisha hapo hapo. Hebu. Yes. Asante Roho Mtakatifu. Sema kikwazo cha watu. Watu wanaweza ficha barua yako ofisini. Umetumana application kwa ofisi fulani na kuna mtu ako na mtu wake anataka ingie, wanaficha barua ya mtu. Umegundua ya kwamba kuna watu wameretire miaka 20 iliyopita, pesa ya retirement hajawahi lipwa. Pesa iliachiliwa zamani, lakini kikwazo mtu, sema kikwazo mtu. Hiyo pesa ameweka kwa biashara, kwa miradi yake, anaizalisha, inamzalia. Kikwazo mtu, sema kikwazo mtu. Kikwazo mtu utakiondoa tu pale utakataa kunyamaza, upige kelele mpaka mbingu ikusikie. Sema haleluya. Kikwazo watu ni pale utakuwa na consistency prayer, maombi ya mwendelezo. Sema amina. Gonga mpaka Bwana amuke. Gonga mpaka Bwana amuke. Gonga mpaka kieleweke. Gonga mpaka kieleweke. Sema haleluya. Akasema ni rehemu Yesu. Alikataa kunyamazishwa. Kataa kunyamazishwa. Nimekataa, sitanyamazishwa. Katika huduma sitanyamazishwa. Kwenye ndoa sitanyamazishwa. Kwa biashara hutanyamazishwa. Sema power. Yesu alikutana na kikwazo watu. Sema kikwazo watu. Waliomwambia, ambia hawa nyamaza wasipige makelele. Yesu akawaambia, hawa wakinyamaza Mungu atainua mawe. Ala la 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 la. Yesu akasema hawa wakinyamaza atainua mawe yatamtukuza Bwana. Mimi nasema hivi, Mungu asiinue mawe kwa niaba yako. Utamtumikie Mungu na nguvu zako, utamtumikie na akili yako, utamtumikie na watoto wako. Sema power. Kataa kunyamazishwa. Kataa kunyamazishwa. Yesu anatoka anakuja Jerusalem. Wametandika mitende, wametandika leso. Wanaimba wanawake, Hosana, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Maneno aliyotabiri Daudi, Yesu atakapokuja wimbo huu utaimbwa. Hivyo kuna mtu uko hapa, kuna prophecy uliyopewa. Mungu anangoja ukatae kunyamazishwa. Usikubali kuvunjwa moyo. Kataa kuvunjwa moyo. Kataa kuvunjika moyo. Simama na Mungu, atasimama na wewe. Simama na Bwana, atasimama na wewe. Sema power.
Natangaza leo vikwazo watu kwenye barabara yako, vikwazo watu wanaokuzuia usifikie hatima yako, Mungu atawatoa mbele yako. Mungu atawatoa mbele yako. Watatoka mbele yako. Watatoka mbele yako. Mungu atawatoa. Bwana atawatoa. Sema power. Natangaza power. Sema haleluya. Natangaza ya kwamba vikwazo kwenye mikesha tutaving'oa katika jina la Bwana. Ibada ya Jumanne tutang'oa vikwazo. Ibada ya Ijumaa tutang'oa vikwazo. Sema power. Yaani wakati tulitangaza tu ibada inaanza saa ngapi? Saa 11. Ili wale ambao wanatoka kazini anaweza kuja ibada amalize mapema na aende nyumbani alale mapema, kesho amke kazini. Aache wale tuna usiku wa manane tukienda na mambo ya usiku wa manane wakapumzika. Shetani akasema hivi sasa hakuna mwimbaji atapatikana mapema. Hiyo hakuna mwimbaji atafanya nini? Hakuna mwimbaji atapatikana mapema. Hicho ni kikwazo. Ili uone kwani ibada kwani kunaendaje? Wacha ikae. Hapa hakukai, ibada itafanyika. Madamu tumejua ni kikwazo, adui anataka leta confusion, tunatangaza kwa damu ya mwana-kondoo itaanza masaa ya saa 11 na saa 4 kamili ibada inaisha, watu wanaenda nyumbani. Sema power. Haleluya. Na mimi nimesema sitanyamaza. Hatutanyamaza. Tutapiga kelele, tutatabiri hapa, tutatabiri kwa madhabahu, tutaomba kwa madhabahu, tutaimba kwa madhabahu, na Bwana atakuja na Bwana atatenda. Sema power. Sema haleluya. Sikiza, endelea pale chini. Akasemaje? Hebu soma pastor. Pastor, huwa na Biblia, usitegemee hii please.
49. Yesu akasimama akasema, Ndaanza 48.
Naam.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu.
49 ndio nataka mimi.
49.
Naam.
Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Ukijitambua, nasema ukijitambua, wale waliokupinga watakusapoti katika jina la Bwana. Watakusapoti. Kile unataka jitambue, kile unataka jielewe. Watu waliojitambua si waoga. Mtu aliyejitambua anajielewa, anajua pale anatoka, anajua kula anaenda, anajua anataka nini, anajua anaenda wapi, anajua amebeba nini. Sema power. Sema haleluya. Tafuta watatu wapatie high five, mwambie jitambue. Mwambie jitambue. Jitambue. Hebu sikiza, kuna vitu vinne hapa nataka kuvielewe. Number 1, mwambie mtu jitambue. Number 1, Bartimayo alisikia habari za Yesu. Na wewe amini ripoti ya Mungu uliyoisikia. Amini ripoti ya Mungu kile anasema. Bartimayo aliamini ripoti aliyosikia. Na amini testimony za wengine umesikia. Mungu aliyetenda kwao atatenda kwako. Akitoka kwao anakuja kwako. Sema power. Sema amina. Aliamini habari zile amesikia. Amini habari zile umesikia. Ay, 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 ay. Maandiko anasema tazama nabisha mlango. Kama mtu atafungua mlango wa moyo wake, nitaingia, tutakaa. Mimi nitakuja na baba yangu, tutakaa ndani yake. Tutakula na yeye, tutatembea na yeye. Oh, naomba Mungu wa majeshi aliye hai aingie kwa biashara yako, aingie kwa nyumba yako, atembee na wewe Bwana. Bwana atatembea na wewe. Bwana atembee na wewe. Bwana atembee na wewe. Sema power. Namba 2, Bartimayo aliposikia alichukua hatua. Ambia mtu chukua hatua.
Alichukua hatua ya kwenda. Ya kufanya nini? Ya kwenda. Alijipeleka mwenyewe. Jipeleke kwenye muujiza wako. Kuna vitu ili vipokee lazima ujipeleke. Hata kama hiyo kampuni umetumana application mara ngapi, usiache. Tumana tena. Ile barua unapoituma ni wewe umejipeleka ukitaka kazi. Nenda kwa hiyo geti tena. Wale mnamjua Nyambo Madedo, alikuwa na mtoto anaitwa Varel, msichana first born wake. Varel alipomaliza class 8, ile shule wazazi walitaka aende. Basi mamake alipoenda kuuliza nafasi, alifukuzwa. Kwanza alifukuzwa. Akarudi, akaenda mara ya pili. Akarudi, akaenda mara ya tatu. Ilipofika akaniambia, mtumishi wa Mungu, ninaamini kama uliomba nikitaka mtoto wa kiume nikapata mtoto wa kiume kimiujiza, tamka neno, mtoto wangu tumekubaliana na mume wangu atasomea ile shule. Nikatamka neno. Akarudi tena kwa ile shule. Aliporudi akaambiwa nafasi itapatikana. Na Varel akija kumaliza form 4, Pastor Kipto, kwa hiyo shule tuseme kuanzia, yani okay, niweke tu kwa ufupi, akija kumaliza amemaliza akiwa ndio number 1 kwa hiyo form 4 ya mwaka jana. Amemaliza akiwa number 1 form 4 waliomaliza mwaka jana kwa klasi yao, number 1. Unaona mama hey, alichukua hatua ya kwenda. Ay. Na mama alipoenda akaeleza kile anataka. Ay. Ambia mtu jipeleke kwenye muujiza. Jipeleke kwenye muujiza wako. Jipeleke kwa baraka yako. Bartimayo alipojipeleka, jambo la tatu, Bartimayo alikataa kunyamazishwa. Ambia mtu kataa kunyamazishwa. Alikataa kunyamazishwa. Sema amina. Maana kama angenyamaza Yesu angesikia. Kama utanyamaza mbingu haitasikia. Oh, shala la la la. Natangaza usinyamaze. Wakizima simu zao, Mungu hajazima simu mbinguni. Wakikublock kwa simu zao, Mungu hajakublock mbinguni. Wakifuta namba yako, jina lako limeandikwa kwa kitabu cha uzima. Sema haleluya. Wakifuta namba yako, jina lako limeandikwa kwa kitabu cha uzima. Wakifuta jina lako kwa simu zao, jina lako limechorwa kwenye mikono ya Bwana. Anasema katika Isaya 48, Isaya 49 ya kwamba nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Umechorwa kwa vitanga vya mikono ya Mungu. Sema amina. Sema amina. Oh, hujanielewa. Ambia mtu kataa. Mwambie mtu kataa. Kataa kunyamazishwa. Piga kelele. Jambo la nne, Bartimayo alijitambua yeye ni nani. Alijua mimi ni kipofu, sioni. Alijua nataka kuona, nimechoka kushikiliwa mikono, nimechoka kupigiwa honi mingi na magari. Gari napiga sijui kwa nyuma yangu, iko upande kushoto, iko upande kushoto ama kulia. Alichoka na hiyo hali. Kwa hivyo alichoka na hali, alitaka kuona, atembee peke yake. Mtu wa Mungu, ukijitambua kile umebeba. Wengine wakisema Kenya ni kumekauka, waambie kama kuna mwaka nimemwona Mungu ni huu. Wakati watu wanasema uchumi ni mbaya, waambie kama kuna wakati nahisi miujiza ni huu. Wakati wanasema kwamba Nairobi hakuna kazi, waambie kama kuna wakati nasikia kusaidia watu ni huu. Aya, wakati wengine wanafunga biashara, na tangazo ukopeshe watu pesa katika jina la Bwana. Ukijitambua kile umebeba, hautaangalia watu, utaangalia Mungu mwenye kutimiza maono. Ukiangalia watu utavunjika moyo. Ukiangalia wanadamu utavunjika moyo. Mtazame Mungu wa majeshi, mwanzilishi wa imani yako na mkamilishi wa imani yako. Sema haleluya.
Ya keyboard. Cheza. Kuna kitu nataka nione. Yes. Sema Baba, wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Bartimayo kwa kujitambua kwake, sema kujitambua kwake. Yesu aliitana, sema aliitana. Yaani ukijitambua wewe kwanza, ukijitambua, Mungu atatambua shida yako. Kabla Mungu hajatambua shida ulionayo, lazima ujitambue shida uliyobeba. Kabla Mungu hajajua matatizo yako, lazima ujue shida zako mwenyewe. Hey, hujanielewa? Twende. Mwambie mtu jitambue. Kabla Mungu hajaona madeni ulionayo, lazima ujitambue una teso na roho ya madeni, unahitaji kupona, kupona madeni. Lazima uelewe madeni. Kabla Mungu hajatambua biashara yako, lazima utambue ya kwamba ni kiwango gani ungependa kufika kibiashara. Lazima utamani kwenda viwango vya juu, lazima utamani kwenda mbali. Huwezi pelekwa na Mungu mbali kama hujaona pale unaenda. Lazima uone kule unaenda. Hapa nilipo sijafika bado, nataka kusonga mbele. Hakuna mtu anaweza ongezewa chakula kwa sahani kama hajamaliza. Yuko? Si mpaka umalize ndio uongezewe. Sasa itakuwaje? Bartimayo alijijua ni kipofu, anataka kuona. Na Yesu akasema nini? Muacheni. Akafanya nini? Muacheni. Ukijitambua, Mungu atawaamuru. Si wewe utawaamuru. Mungu atawaamuru, watakuachilia wenyewe. Atawaamuru walioshikilia anga yako, wale wamekamata uchumi wako, wamekamata baraka zako, Bwana atawaamuru. Sema haleluya. Si Bartimayo aliamuru niacheni hapa. Hebu tuende mstari wa 49.
49.
Sikia.
Yesu akasimama akasema, muiteni. Wakamwita yule kipofu. Wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Asante. Naomba mbingu ikose kutulia kwa sababu yako. Mbingu ikose kutulia kwa sababu yako. Samueli alipoenda kwa nyumba ya Yese kutafuta mfalme, Samueli alijitambua. Akajitambua ya kwamba ametumwa kama nabii anointi mtu kuwa mfalme. Na ndiye akasema, dadi, hatutakaa mpaka Daudi atakapokuja. Na Yesu anasema, Yesu akasimama kasema, mwacheni, fanyeni, muiteni. Yesu akawaambia, Yesu akasimama akasema, muiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Hey, Samueli akasema hatutakaa mpaka atakapoletwa Daudi. Maana aliambiwa, alimuuliza Yese, watoto wako wamekwisha? Akasema hapana, kuna kengine kanachungaga kondoo kako huko porini, lakini kale nako hata akafai, kale ndio kanaangalia mifugo hapa. Akasema hako hatutakaa mpaka kakuje, muiteni akuje. Yese akatumana Daudi aitwe. Naomba Mungu wa majeshi asababishe, kuna vitu watapanga watu havitaendelea mpaka watakapokuita wewe. Natangaza ya kwamba kuna vitu vitakwama mpaka kuita wewe. Ninatangaza kwa damu ya mwana kondoo, natangaza kwa jina la Bwana majeshi. Mungu wa majeshi aliye hai atende kwa maisha yako, atende kwako. Sema power. Bartimayo alijitambua. Jitambue, wewe ni sanduku la agano, umebeba uwepo wa Mungu. Mahali sanduku la agano lingesimama, Israeli wangeshinda. Natangaza ya kwamba mahali popote utapitia, ushindi utapatikana kwa watu. Mungu akufanye suluhisho, Mungu akufanye baraka kwa watu, Mungu akufanye jibu kwa watu. Natangaza uwe baraka, uwe baraka, uwe baraka, uwe baraka kwa watu wewe. Sema power. Wastahili Yesu, wastahili Bwana, heshima na adhama nakupa. Pokea utukufu mbinguni, wewe ni Mungu. Wastahili Mesaya, pokea utukufu mbinguni. Wastahili Adonai.
Heshima na adha maana kubwa. Akasema, akasimama, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Na tangazo, unaitwa na Bwana. Mungu anakuitia baraka yako. Mungu anakuitia baraka yako. Mungu anakuitia uzima wako. Mungu anakuitia unachotaka usiku wa leo. Mungu anakuitia. Ukijitambua vitu vitakutafuta katika jina la Bwana. Yesu anasema muacheni. Natangaza uachiliwe. Hebu nisome mstari wa 50.
Mstari wa 50. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. 51. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akafuata njiani.
Asante Daddy Kate. Yesu akamwambia, hebu rudi mstari wa 51. We keti tu daddy, keti. Keti, keti pastor. Keti sasa. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Mbona anamuuliza wataka nikufanyie nini? Ina maana alitaka asikie kama Bartimayo anajitambua kuwa ni kipofu. Anajua kama ni kipofu ama anaona. Mbona hakufika tu na kuanza kumuombea? Leo unaenda kanisani, pasta anakuuliza una shida gani? Unamwambia Roho akufunulie. Mbona Bartimayo hajamwambia Yesu Roho akufunulie? Narudi, umeenda kwa pasta unataka maombi. Pasta anakuuliza una shida gani? Mtumishi wa Mungu, Roho akufunulie. Yaani ukiambia pasta Roho akufunulie, ni wazi kabisa ya kwamba hujielewi, hujijui, hata hujui una shida gani. Mwambie pasta kile unajua, wacha Mungu amfunulie kile haujui. Lakini unajua wewe, mwambie pasta. Sema amina. Yale haujui, wacha Mungu afunue, kwa sababu anasema iliyo sirini ataleta wazi, yaliyo gizani yataletwa nuruni. Wacha Mungu alete nuruni vitu ambavyo haujui. Wale maadui wanakaa gizani, Mungu atawanika wazi. Lakini wale unawajua waseme. Sema kwa ploti tuko na mama mchawi. Sema kwa ploti tuko na mama ambaye ni mganga. Sema kwa ploti tunakaa kuna marozi na nyonga watu. Ati mtumishi wa Mungu, nataka kuangalia line yangu ya Airtel ama ya Safaricom. Ati angalia line yangu, siku hizi sina maombi vizuri, laini. Kama ni mambo na laini, nenda kwa Safaricom ama Airtel ama Orange, Telcom, enda kwa Telcom. Asante daughter. Mwambie mtu nenda kwa Telcom katika jina la Bwana. Sema amina. Yaani wewe unajua kabisa ya kwamba una shida ya kubleed, una shida ya mgongo, uko na shida ya macho, uko na shida ya meno, uko na shida ya kuumwa na kichwa, uko na matatizo, ukienda haja damu inatoka, unaenda haja damu inatoka. Unafahamu kabisa kwamba juzi nilikutana na mtu akaniambia, mtumishi wa Bwana, mtoto wangu akijisaidia kuna nyama huwa inashuka urefu wa kidole. Sasa angemleta kanisa, pastor ni mgonjwa, muombe Roho atakufunulia. Bahati anauliza wataka nikufanyie nini? Akasema nipate kuona. Usipojitambua, mtu wa Mungu, kilicho chako jirani yako atapewa ama atachukua. Lakini ukijitambua utajua haki zako, utajua maisha unaishi sio ndoto yako.
Ndoto yako ni kuwa na biashara kubwa. Ndoto yako ni kuwa mwimbaji wa kimataifa. Ndoto yako ni kuwa mhubiri wa kimataifa. Ndoto yako ni kuwa na kampuni. Ndoto yako ni kuwa na supermarket, kuwa na wholesale. Lakini kama hujitambui, wholesale inatoka wapi? Lazima ujitambue. Lazima ujitambue ya kwamba umeanzia kwa mboga, utamalizia kwa supermarket. Umeanzia kwa baiskeli, utamalizia kwa Range Rover. Umeanzia kwa Probox, utamalizia kwa chopa. Sema chopa. Umeanzia kwa kitanda cha 3x6, utamalizia na 6x6. Lakini kama hujitambui dota, ha! Kama hujitambui, utaletewa maono na Roho Mtakatifu. Umejenga nyumba kubwa, ambayo iko na, inatoka sauna. Iko na sauna. Nyumba kubwa, sauna iko pale. Ndio wanaitaka nini kwa lugha nyingine hiyo? Kwa kizungu, sauna ni Kiswahili, Kizungu? Sema amina. Haya ndio hao. Sema amina. Bwana asifiwe. Ukiletewa ndoto unaamka usiku nakemea mapepo kunionyesha manyumba zenye watu wanaingia nayo wanachemshwa na maji moto, kuniletea mvua toka. Maana umetosheka na bed C ama umetosheka na bedroom mo ama bedroom mbili. Na kamata mapepo kutaka kuniharibia pesa nimejenga ati nyumba rumu 7, toka na rumu 7 zako. Maana hajielewi. Ukijitambua lazima ufike ya kwamba unaweza jenga boma na ng'ombe za maziwa ziko pale. Ya kwamba kuna siku sitanunua maziwa, nitakamua ya kwangu mwenyewe. Lakini utaletewa ng'ombe za maziwa na kamata mapepo ya ng'ombe na ng'oa. Hujanielewa. Tunashika mapepo ya ng'ombe na kung'oa kwanza. Ng'ombe yule alikuwa mnono sana, ni kama yule ndio jini makata, na kukata jini makata. Ai? Na Mungu anakuonyesha ya kwamba sasa mbele nakuletea ng'ombe za maziwa. Na hawezi kukuletea ng'ombe za maziwa kama hujajenga nini? Boma. Unaletewa mbuzi wengi. Mimi siwezi kuwa na tabia kama mbuzi, na kamata roho za mbuzi toka. Ai, ai, ai. Maana hujitambui ya kwamba Ibrahimu alikuwa tajiri wa ng'ombe, tajiri wa mbuzi, tajiri wa dhahabu, tajiri wa pesa. Sema amina. Natangaza leo Mungu akufungue macho uone baraka zako. Natangaza Bwana akufungue macho usione baraka zako. Sema power. Ay, ay, ay. Hujanielewa? Watu wanaofunguliwa macho ni watu waliojitambua. Watu wanaona mbali. Yaani kufunguliwa macho ni kumaanisha kwamba Bartimayo alihitaji kuona mbali. Alihitaji kwenda mbali. Mimi nataka uende mbali, na kabla hujaenda mbali lazima ujitambue, ndio Mungu akufunulie vitu viko mbali. Huwezi lala ukaota gari na hauna maono hata wheelbarrow. Itatoka wapi wewe? Huwezi lala wote umejenga nyumba ile hali, Hata kununua viatu peke yake unaogopa. Pesa kujenga nyumba utajenga? Yaani kiatu unaogopa kununua, utajenga? Mimi naongea na watu hebu geukia jirani yako, muulize una maono kufika wapi? Una maono kufika Kariobangi ama kufika Eastleigh? Hakikisha umeuliza mtu, madamu uliza mtu. Hapana nyamaza. Muulize una maono kufika wapi? Kuna watu wana maono ya pikipiki, huo ndio mwisho wake. Haendi zaidi hapo. Kuna watu wana maono ya kununua sofa, kishapata sofa kwisha. Kuna mtu ako na maono ya TV peke yake, akipata TV. Kuna mtu ana maono ya simu, ya smartphone, akishapata simu kwisha. Kuna mtu ako na maono ya mtungi wa gas, ule mkubwa ni kg ngapi? 13 kg, na kale kadogo 6, na kuna 3. Sasa kuna maono sana. Kuna mtu ako na 3 anataka 13 kwisha. Lakini kuna mtu ana maono ya kwamba kuna siku, sema kuna siku, sema kuna siku, kuna ile mtungi wa shilingi 8,000.
Kg ngapi? 30 kg. Kuna mtu ana maono kama hayo, alafu pia kuna mtu ana maono ya kwamba hapo kutakuwa na generator yenye stima ikienda inanguruma. Huendi kuzungusha. Automatic yenyewe inapiki yenyewe. Stima zikirudi inazima. Lakini kuna mtu ana maono ya kuongeza mishumaa. Mishumaa hiyo ndiyo ana hata akilala, baba nakataa stima zikienda mishumaa isiyokosekana kwa nyumba. Sikia maombi anaomba. Lakini kuna mtu anasema Bwana nipe nyumba Nairobi. Stima zikienda niko na generator hapa. Nipatie nyumba Nairobi. Ah, hujanielewa. Wewe hutaki generator. Unataka mshumaa dota. Sema haleluya. Natangaza leo Mungu akufungue macho. Tena funguliwa macho. Nataka uone baraka zako. Nataka uone pale unaenda. Nataka uone pale unaenda. Sema haleluya. Sema power. Ukijitambua, ishara inaonyesha kwamba unajitambua ni vitu vile unaongea. Yale mambo unaongea. Kuna siku nitawapatia lift. Huyu anajielewa. Hata pima mashamba kila siku. Hapa utafika hapa, utaweka mpaka. Anajielewa. Ukijitambua, nasikia anasema kuna siku nitawapatia lift. Kuna siku nita collect rent kwa wapangaji. Kuna siku nitaandikia watu check. Kuna siku nitakuwa na akaunti 4 zangu tu. Nitakuwa na akaunti karibu 5. Yaani huyo mtu anajitambua. Ile bidii ndogo ako nayo, kuna siku Ninanena katika jina la Bwana majeshi aliye mbinguni, Mungu akufungue macho leo. Nataka Bwana akufungue macho, uone baraka zako, uone hatima yako ikitimia. Sema power. Sema amina. Hakuna kitu kizuri mtu Mungu kama kujitambua. Daudi kama hangejitambua, hangepata ujasiri wa kusema huyu Goliath niliua simba na dumu nitammaliza. Nini kinampa maneno kama hayo? Alijielewa. Alijielewa. Mwanangu, usijione vile watu wanakuona. Jione vile unajiona. Maandiko yanasema kwamba vile mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo ndani. So nisaidie kuhubiria mtu hapo. So nisaidie kuhubiria mtu. Nisaidie kuhubiria mtu vile mtu ajionavyo nafsini mwake. Ungelikuwa pale baba ya mstari ingelikuwa hapa please. Hebu achana na keyboard. Sema vile mtu aonavyo nafsini mwake. Asante. Niwekee. Methali. Hebu shika mtu mkono. Sema kwa jina la Yesu. Kila roho iliyotumwa na wasiokupenda kwa jina la Bwana ipigwe na nguvu za Mungu. Ipigwe na radi hiyo. Fire! Hebu nisaidie kuambia mtu. Sema fire! Sema kila madhabahu ya boma ya kwenu tunayabomoa leo. Tunayabomoa leo kwa damu ya mwana kondoo. Tumana fire. Tumana fire. Tumana fire. Tumana fire katika jina la Yesu. Yesu akamuuliza wataka nikufanyie nini? Akasema nitaka ufanye nini? Kuona. Karibu sana waimbaji, nataka tumwabudu Bwana. Nataka tumwabudu Bwana. Karibu waimbaji. Sema kikwazo watu lazima kiondoke katika jina la Yesu. Kikwazo cha sita. Okay, Methali 23 mstari wa 7 inasema maana aonavyo nafsini mwake. Hebu turudi kule juu, tuanze 26. Usile mkate wa mtu mwenye usuhuda, wala usivitamani vyakula vyake vya anasa. Yaani mtu ni mwizi, mtu anafanya kwa baa, analeta sadaka kanisani. Pastor unamwombea maombi marefu. Mungu amesema hapana. Mtu anafanya ukahaba alafu analeta fungu la 10. Mungu amesema.
Sema amina. Usivile vyakula vya mtu. Kwani nasoma peke yangu? Mwenye nini? Mwenye roho mbaya. Wala usitamani. Hebu twende. Huo mstari wake. Okay. Imesema usivitamani vyakula vyake vya anasa. Okay, twende mstari wa 7. Inasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akwambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe. Lakini sio nilikuwa nataka. Mtu aonavyo nafsini mwake. Okay, ni sawa. Hebu tusome hapa mstari wa 8. Okay, sio nilikuwa nataka. Mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Tuache. Hebu tusome hii ya nimesema hii point ya 6 inasema mafundisho yasiyo ya Biblia. Mafundisho yasiyo Biblia yanaweza kuwa kikwazo wewe usitimize malengo. Mtu hajaokoka, hajafanya nini? Anasikiliza nyimbo zile za watu hawajaokoka. Wewe umeokoka, unasikiliza nyimbo za watu hawajaokoka. Tunasema beat yake ni nzuri. Mi sifati maneno, sifati message, nafuata beat. Beat. Asante sana. Beat. Uko ndani ya forward. Forward zile zinatoka. Na vile ziko na base kama ohangala. G, g, g. Wameweka Bob Marley. Umeanza mguu chini kwa chini, hujainuka, unasema ni beat. Ati nafaa kwa worship ni wapi? Bwana asifiwe. Sema amina. Mafundisho sio ya kibibilia. Wewe umeokoka, una matatizo, unaenda kutafuta advice kwa mtu hajaokoka, atakuadvise nini? Wewe umeokoka, unaenda kutafuta advice kwa mtu amefeli katika maisha na hajaokoka, atakuadvise nini? Siku zote ukitaka kufanikiwa, tembea na watu waliofanikiwa. Ukitaka kuwa mtu mwenye hekima, tembea na watu wenye hekima. Ukitaka kuwa muombaji, tembea na watu wanaomba. Ukitaka kuwa mwanabiashara na hujaanza biashara, kuwa na urafiki na watu wenye biashara. Na uko na biashara unataka kwenda juu, tafuta marafiki wanakushinda kibiashara, watakuambukiza tabia kupenda nini? Biashara. Watakufundisha mbinu na vichochoro za biashara. Wewe ni makanika, rafiki yako ni fundi wa mbao, mnaingilia na wapi? Anataka randa na msumeno na tape measure. Unataka spana, pliers na nini? Na oili na grease. Grease atapaka mbao. Afadhali fundi wa rangi wakipendana na mtu wa carpenter ni za kwa sababu ya nini? Ya rangi. Kuna mbao ingine ipako varnish na pako rangi. Watashare. Ukipiga msasa, si ukuta unapigwa kama msasa, mbao inapigwa nini? Msasa. Afadhali ungeniambia wewe fundi wa welding, mtu wa chuma, wewe ni wa chuma. At least magari zinachomelewa, kuna mahali unachomelea. Hata kuna spana, box spanner. Box spanner unachukua kale kamsumari pengine ka baiskeli, box spanner inachomwa, unaweka T, inaingia mahali penye ring span iwezi ingia, fixed span iwezi ingia. Kufikia hapo kuna kitu naongea. Bwana asifiwe. Kuna kitu ninaongea. Sema amina. Kwa hivyo lazima uelewe mafundisho yasiyo ya kibibilia. Huyu mtu amefanikiwa, alienda kwa mganga, alikuwa anataka mtoto akapata mtoto. Sasa atakuwa advice nini wewe uliokoka unataka mtoto? Atakwambia nenda wapi? Kwa mganga. Ukienda kwa mganga upate mtoto, ile mtoto ameunganisha na madhabahu za shetani. Kwa hivyo ana grow under madhabahu ya shetani. Kama Sinduna, si atakuwa Sinduna? Sibuku kwa alituimbia Sinduna. Ukiona unapendwa na wanasiasa na wewe si mwanasiasa wanakupenda, ni kwamba una nyota ya uongozi. Sasa ni wewe ujielewe, usije ukaingia mapema kwa siasa kabla ya wakati wake.
Yesu alikuwa afanyike mfalme, lakini kabla hajafikia pale alihitaji kufichwa kwanza, agrow. Lazima ugrow, ukomae, uwe na misuli ya kuweza kupambana. Sema amina. Musa alikuwa afanyike mkombozi, lakini ilibidi afichwe mpaka agrow. Alipogrow haikuishia hapo, ilibidi afanywe nini? Training. Mungu alianza training pale pale Misri. Alipata ndugu zake wanapigana, akaua Misri, akachimba kaburi, akamzika mwenyewe. Angalia sasa, mara ya pili si Musa alichimba kaburi, ni Mungu alichimba kaburi. Ona vile Mungu alichimba. Wakati amemtoa Misri, ameenda kwa kule kwa mjomba, amekaa miaka 40 huko. Musa amekamilika. Mungu amemtuma wapi? Misri. Amerudi mara ya pili. Aliporudi mara ya pili Misri, kuja kufanya kile Mungu alitaka. Maana alitaka azaliwe Misri, asome tabia za Wamisri, ajue sheria za Misri, ajue vichochoro vyote vya State House. Ajue hata Farao akijificha wapi, anajua mara atampata, atamuongelesha. Maana amekulia pale. Siku ile ametoka, Musa hakuchimba kaburi, Mungu alichimba kaburi inaitwa Bahari ya Shamu. Aligawanya bahari ya Shamu, Wamisri wakaingia, Mungu akafunika.